Afande, miongoni mwa watu waliokamatwa Magomeni Mapipa asubuhi ya leo ni mtoto wa Freeman Mbowe, lakini katika listi ya majina uliyoyataja hapo jina lake kama halijasikika hivi. Je, naye mmemshikilia?
Tafsiri ya swali lako iko kwenye swali lako. Kama sikumtaja na mimi nimetaja ndio waliokamatwa, nadhani maana yake unalipata jibu.
Kwamba mmemkamata?
Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua.
Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani?
Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako.
Hapana, kwa sababu amechukuliwa na nani?
Mwelekeo wa swali lako, tafsiri yake ni jambo ambalo tayari umekwisha liandaa kuliandika, tofauti na taarifa yangu. Mimi nimekueleza watu waliokamatwa ni hawa. Sasa kama unataka nikutaje na wewe kama sehemu ya waliokamatwa, sasa hiyo ni tafsiri yako. Utataka kuniuliza mke wake X au mke wake Y naye alikuwa na mume wake na yeye amekamatwa au hakukamatwa, lakini kwa kifupi sana, hawa niliowataja ndio wamekamatwa, wanashikiliwa, wanahojiwa kuhusiana na yale matamko ya jeshi la polisi kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria, na sababu tukazitoa kwamba sio ya amani kama wanavyotamka kulingana na matamko mbalimbali ambayo hata ninyi waandishi wa habari mlikuwa mkiyasikia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi karibuni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alitoa tamko la kufanyika kwa maandamano tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024. Jeshi la polisi lilifuatilia kwa karibu matamko mbalimbali ya baadhi ya viongozi wa chama kile na kubaini baadhi ya matamko waliyotoa ambayo yalikuwa yakihusiana na masuala ya maandamano hayo, kuwa ni matamko ambayo yalikuwa na viashiria vikubwa vya kufanyika kwa maandamano ambayo yasingekuwa ya amani kama ambavyo walikuwa wakitamka. Kufuatia ufuatiliaji ule, jeshi la polisi lilipiga marufuku na kuyatangaza kwamba maandamano yale ni kinyume na sheria kwa sababu ya baadhi ya matamko waliyoyatoa kuhusiana na maandamano yale, na hivyo yakapewa katazo kimaandishi kwamba hayatakiwi yafanyike. Lakini baada ya katazo lile, viongozi hawa waliendelea kuhamasishana na kuendelea na matamko mengine mbalimbali yenye viashiria ambavyo vilikuwa vinasababisha polisi iendelee kuwa na msimamo wake wa kuyakataza. Na leo hii tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la jeshi la polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari jeshi la polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa. Watuhumiwa hawa, kulingana na swala ambalo nimelieleza, 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine ambao walikuwa wakiendelea kuhamasisha na kujaribu kufanya hayo maandamano, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Peter Lazaro Mbolongi. Yupo pia mtu ambaye amefahamika kwa jina la Sheikh Omar Faki. Amekamatwa pia Revocatus Theodori Mlai. Amekamatwa Paulo Musi, Shabani Mabela Kinda, Abubakar Abedi, Emmanuel Ruben Ntobi, Sylvester Gaspar, Rael Peter Bundala, Mary Isaac Nungu, yupo pia Bakari Habibu Salum na Mary Bakari Habibu Salum. Hawa ni baadhi ya watu ambao tayari tunawahoji, tunawashikilia ili tuone taratibu za kisheria zinatuelekeza nini cha kufanya kulingana na katazo ambalo jeshi la polisi ililitoa kulingana na matamko yao mbalimbali ambayo yalikuwa na viashiria vya kutishia kuvunjika au kuhatarisha kwa amani katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndilo walilichagua kwamba watafanya maandamano hayo. Kwa hiyo jeshi la polisi rasmi linauhabarisha umma watu hawa wamekamatwa na wanahojiwa, na taarifa zinazozagaa mitaani kwamba wametekwa kama ambavyo imekuwa desturi kwa baadhi ya watu wanazopenda habari hizo sio za kweli. Watu hawa wamekamatwa na jeshi la polisi na wanaendelea na mahojiano yatakayozingatia misingi ya kisheria. Wito wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam: wananchi wasiwe na hofu, kama ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukiwaeleza, waendelee na shughuli zao mbalimbali za kiuchumi, lakini za kijamii. Ulinzi umeendelea kuimarishwa kwa kiwango cha juu, na ulinzi huu sio wa jana au wa leo au wa kesho. Jukumu la jeshi la polisi kikatiba, kisheria, kuona watu wanaendelea kufanya shughuli zao bila hofu, lakini pia kuhakikisha mali zao halali zinaendelea kulindwa. Kwa hiyo ndugu waandishi, kwa kifupi sana, hicho ndicho ambacho kimetokea mpaka muda huu, na narudia, taarifa za kwamba watu hawa wametekwa sio za kweli, bali wamekamatwa na wanahojiwa kwa mujibu wa sheria kuhusiana na katazo ambalo jeshi la polisi lilitoa kuhusiana na matangazo ya maandamano ambayo baada ya ufuatiliaji wa baadhi ya kauli zilizokuwa zikitolewa na viongozi wakuu wa chama hicho tuliona vinaashiria kutokea Kwa amani.
Usisahau kusubscribe, kulike na